Na yote ilitokana pengine si nia mbaya, labda ilikuwa ni nia nzuri, na nia hiyo tuendelee, tunakuombeni, tunaomba, hatulazimishi. Kuna vingi vimeharibika mle ndani, zile ofisi zifunguliwe, changamoto za maimamu zianze, ili shughuli ziendelee pazuri. Kama vile tunasapoti tena ombi la umoja wa misikiti, wanapanga nyumba ya kupanga Buyenzi ni nzito sana, na kuna vyumba vimekaa tu bure. Wao kama organi zingine ziweze kukokotwa na zingine, tutumikie kwa pamoja ili tuonane. Tunawashukuruni mara nyingine waheshimiwa wetu kutuitika, kama vile tunashukuru taasisi ya Kiislamu Al-Istiqama ikiongozwa na dada zetu ambao ni mapasa Bukuru na Butoi, dada Kito na dada Aisha, ambao na wao wamechangia jasho nyingi ili tufikie siku ya leo. Ni wazalendo wa jamii hii, Mungu awalipe na wao insha Allah. Kama mlivyokuja salama wajumbe, kwa yote Mungu akurudisheni salama na akulipeni kwa yote ambayo mmetekeleza siku ya leo. Karibuni kwenye bai ya Mufti. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waheshimiwa, zimebaki kazi mbili fupi fupi ili tuipeleke microphone kwa Mheshimiwa Mufti inshallah kwa neno lake katika hafla hii. Kazi ya kwanza ni matamshi ambayo yapo hapa. Haya matamshi ninayasoma, mnakwenda mnayafuata, sio kuitika, mnayafuata yameandikwa vipi. Nitayarudi tena, halafu nitapomaliza tutakuwa tumeyasapoti kwa kuinua mikono kumuonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa tuko pamoja na nani, tuko pamoja na uongozi wetu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matamshi yameandikwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi mtumishi wa Allah ninaitoa ahadi mbele ya Allah kuwa nitakuwa nyuma ya uongozi wangu kwa raha na shida, na nitakuwa kwa raha na shida, na nitakuwa mtiifu kwao muda wote watakuwa hawajaamrisha maasi, na pindi watapoamrisha maasi nitawanasihi, na iwapo hawatozikubali nasaha hakutokuwa kuwasikiza wala kuwatii. Ni hayo ndiyo yameandikwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi mtumishi wa Allah ninaitoa ahadi mbele ya Allah kuwa nitakuwa nyuma ya uongozi wangu kwa raha na shida, na nitakuwa mtiifu kwao muda wote watakuwa hawajaamurisha maasi, na pindi watapoamurisha maasi nitawanasihi, na iwapo hawatozikubali nasaha hakuna kuwatii wala hakuna kuwasikiza. Ni hayo ndiyo yameandikwa katika karatasi hii. Tuko tayari kwa hayo, tuinue mikono inshallah. Tuko tayari kwa hayo insha Allah. Insha Allah. Inatosha. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri. Hao ndio maimamu na misikiti waheshimiwa Mufti. Shughuli ambayo inayofuatia fupi pia, maimamu na misikiti, Mheshimiwa Mufti walikuwa wameandaa wa kuzawadieni na kukuvisheni hapa hapa kwenye kikao joho, lakini sikitiko mmekuja mmevaa lingine joho. Sijui tuweke juu ya hilo au iweje, eh? Mnasemaje wazee, eh? Lakini jasho pia, eh? Lipo joho rasmi kwa Mheshimiwa Mufti na lipo joho rasmi kwa Mheshimiwa Naibu Mufti. Insha Allah. Mheshimiwa, kwa heshima yenu mungetukubalia mkasimama hapo hapo, halafu Akasimama pembeni ya Mufti Maalimu Abdi, na hapa pembeni ya Mheshimiwa Naibu Mufti anakuja Imamu Mnyonge. Sogea hapa inshallah, niwape joho hizo muweze kuweka juu ya mabega waheshimiwa inshallah.
Huwa mnakuwa mnashika vibaya, kazeni simu hivi au samaki shika tu, aiwa shaka naanza hivyo ili wote waonekane vizuri. Acha ubishi, mimi ndo nakufunza safari hivi. Naanza.
Kwa hiyo tuwe makini sana kwa kupata neno la Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo tuwe makini sana kwa kufuata neno la Mheshimiwa Mufti ambaye tutamruhusu kuongea akiwa kwenye kiti chake pale pale inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wa ba'd. Salatan wa salaman tamaina akmalain ala al-habib al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man nahaja nahjahum ila yawm al-ba'th. Amma ba'd. Mheshimiwa Naibu Mufti, Mheshimiwa kiongozi wa Assemblée Generale, Mheshimiwa kiongozi wa maimamu, Mheshimiwa mwakilishi wa kiongozi wa baraza la misikiti, waheshimiwa maimamu, waheshimiwa viongozi wa misikiti, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wacha nianze neno langu hili kwa kutaka radhi kwa kikao kuchelewa ambapo kilikuwa kimeandaliwa mida ya asubuhi saa 4,